Mpendwa mtazamaji wangu wa usiku wa leo, ninakusalimia kupitia jina zuri na takatifu sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana sana ambaye ametujalia tena kuonana usiku wa leo. Najua wengi wetu Mungu amekuwa pamoja nasi mchana kutwa kwenye kazi zetu, na usiku wa leo ninakuletea habari njema. Na naitwa mtumishi wa Mungu Leonard Majura Mwizarubi. Mimi nachunga kanisa la EAGT hapa mjini Arusha. Na usiku wa leo kumekuwa na msukumo mkubwa sana ndani ya moyo wangu nikwambie ya kwamba wakati unapokuwa unapita kwenye maafa, wakati unapokuwa unapita kwenye mambo magumu, yuko Mungu atakayekupa msaada au yuko Mungu atakayekusaidia. Nataka uende na mimi taratibu sana usiku wa leo kwa sababu ya uzito wa neno hili la thamani na la ajabu sana. Na kabla sijasoma maneno ya Mungu katika Zaburi ya 46 na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na ule mstari wa 10, naomba tuombe kwanza. Mungu wetu, asante kutupa nafasi hii tena kwa neema kubwa. Najiweka wakfu mbele zako na nina haja nawe kweli usiku wa leo. Naomba useme na msikilizaji wangu huyu kwa ndani kabisa, ili akae kwa faida. Muda wake anaotenga kukusikiliza wewe umletee manufaa. Nami nijalie kulinena neno lako bila woga, bila kuliongeza wala bila kulipunguza. Neno ambalo ndio msingi imara kwa kila mwenda mbinguni. Neno ambalo limejaribiwa mara saba likaonekana ni safi. Neno ambalo ndio msingi kwa kila alipokeaye na kulitenda. Hata kungekuja maafa, kungekuja mafuriko, mvua zingenyesha, bado yule mtu atakuwa imara bila kutikisika, kwa sababu amejengwa juu ya neno. Nisaidie usiku wa leo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, leo nataka ninene hasa na wale wote ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ujumbe huu utawahusu sana, kwa sababu nitataka wafahamu kwa kina ya kwamba lengo la Ibilisi, yani lengo la Ibilisi, wanadamu tuna malengo, Mungu ana malengo na Ibilisi naye ana malengo. Sasa lengo kubwa namba moja la Ibilisi la siku zote, yeye anataka kuhakikisha ya kwamba hakuna mteule hata mmoja aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake anayeishi bila misukosuko ya maisha ya kimwili. Anataka ahakikishe hilo kabisa kwamba hakuna mteule aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake anayeishi bila misukosuko ya maisha katika maisha haya ya kimwili. Unaona? Na kwa nini analeta misukosuko? Lengo kubwa ni kumtaka akate tamaa, avunjike moyo, naam, agairi, aache njia aliyokuwa ameichagua. Kwa hiyo nataka ulielewe hilo unanisikiliza na kunitazama, kwamba unapomkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Shetani hapo ndipo anapoanzia mikakati yake ya kuhakikisha unaishi kwa misukosuko ya kutosha kabisa katika maisha haya. Lengo akiwa anataka kabisa akukatishe tamaa, uiache njia hiyo. Nataka uelewe hilo. Hata pale unapoishi tu kwa furaha na familia yako, Bwana akakubariki, unaona, watoto wako wakabarikiwa, Lile jambo tu kwa shetani ni kero, anakereka. Kwa nini huyu anaishi kwa furaha? Kwa nini huyu anaishi kwa amani? Ni kero kwa shetani, anakuwa hana furaha anapoona mtu aliyeokoka anaishi bila kukereka, bila shida, anaishi kwa amani, ana baraka tele. Hilo jambo kwa Ibilisi anakereka sana, anakereka sana. Kwa maana nyingine fupi sana, ili uweze kuelewa kwenye maneno yangu haya ya utangulizi, unaona, unapookoka katika maisha haya ukaamua kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Bwana Yesu, na Bwana Yesu akaachilia baraka zake juu yako za kiroho na za kimwili. Unaona, hizo zinapoanza kuachiliwa ukaishi kwa baraka, ukamfurahia Bwana, tendo hilo nimesema tayari ni kero kubwa sana kwa Ibilisi. Ni kero kubwa sana kwa Ibilisi. Maana yeye lengo lake anataka tuishi kwa mateso, tuishi, unaona, kwa dhiki, tuishi kwa kubangaiza. Lakini unapojikuta Bwana amekubarikia, elewa, bila Mungu kukuzingira, bila Mungu kukupa msaada, shetani atakuchakaza kabisa. Sikiliza, Yesu alisema maneno haya katika Yohana ile sura ya 10. Akasema Yesu mwenyewe wakati anafundisha wanafunzi wake, akasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Hayo ndo malengo yake. Aibe furaha yako, aibe amani yako, aibe upendo wako, aibe kabisa. Na kisha iba, Yesu akasema neno linalofuata, anachinja chinja. Yaani anahakikisha ameharibu na kuvuruga, alafu mwisho anaharibu kabisa. Hayo ndio malengo yake. Ndio malengo yake. Lakini mwandishi wa Zaburi ile sura ya 46 anasema jambo kubwa sana. Zaburi ya 46 anasema maneno haya. Anasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake, sisi hatutaogopa. Kwa nini hatutaogopa? Alifahamu ya kwamba Mungu kwetu sisi ndiyo kimbilio letu na nguvu zetu, msaada utakaoonekana tele hata wakati wa mateso. Ninaposoma maneno haya na ninapozungumza na wewe mtazamaji wangu, lengo langu sikuletee ujumbe wa kukutisha, sikuletee ujumbe wa kukuogopesha, lakini nataka uelewe ya kwamba shetani hana furaha na wote tuliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Mkakati wake ni kuhakikisha kwamba hatuwezi kuishi bila misukosuko. Tunapokuwa Bwana ametubarikia, shetani hapo anapata kero, anakereka sana, anakosa furaha. Hilo nataka ulielewe sana. Na kuthibitisha hilo, ngoja nikusomee kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza. Kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza.
Mstari wa 6 unasema maneno haya. Ayubu sura ya kwanza na huu mstari wa 6 unasema hivi: ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Unaona, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Sikiliza Shetani anavyojibu mstari wa 9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu huyo amcha Bwana bure? Wewe ukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Hayo ndio maelezo ya Ibilisi. Anadhani, unaona, ndio nimetangulia kukuambia kwenye utangulizi, anahakikisha unaishi kwa misukosuko, akijua utakata tamaa, akijua utamkufuru Mungu, akijua utaiacha imani. Kwa hiyo anahakikisha unaishi kwa misukosuko. Kama si msaada wa huyu Mungu wetu anayetuzingira kwa ukigo pande zote, mtazamaji wangu unayenitazama, shetani angetuchakaza kufumba na kufumbua, angetuchakaza sana. Kwa hiyo leo nataka tuungane na huyu mwandishi wa Zaburi ya 46 anayesema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Unaona kwa nini alisema maneno hayo? Nataka leo nikupe sababu za msingi kabisa ili uelewe ya kwamba unapojikuta umebarikiwa, unapojikuta una afya njema, unapojikuta watoto wako wote wanamcha Mungu, usiangalie upande huo mmoja. Jua upande wa pili, shetani ana mawazo ya kuhakikisha anaharibu amani yenu. Shetani ana mkakati wa kuhakikisha anachinja amani yenu. Shetani ana mpango wa kuhakikisha na anaiba furaha yenu. Kwa hiyo usibweteke. Nataka macho ya moyoni mwako yafumbuliwe ili uelewe ya kwamba kama sio Bwana, hakika adui angetuchakaza anavyotaka. Sasa mwandishi wa Zaburi ya 46 anasema maneno mazito mazito mno mno, tena ya ajabu. Na wewe unayenitazama na unayenisikiliza utaisoma hiyo Zaburi kwa makini. Mwandishi wa Zaburi hii ya 46 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anapozungumza maneno haya kwamba Mungu kwetu sisi, anamaanisha taifa la Israeli kama nilivyosema kwamba Mungu ndiye nguvu yao. Wakati mateso yanapowatokea, Mungu peke yake ndiye anayewapa msaada. Ndio sababu hawaogopi. Anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Hii inamaanisha, unaona, inamaanisha wazi kabisa kwamba taifa la Israeli Lina ufahamu wa hali ya juu sana kwamba katika maafa yote ambayo yangetukia juu ya taifa lao, wao Mungu peke yake ndiye msaada wa kuwasaidia na ndiye wa kuwaokoa na ndiye wanayemkimbilia katika hali zozote ngumu. Narudia, taifa la Israeli, hata maafa yanapotokea, mambo magumu yanapowatokea mpaka leo, siri yao moja kubwa walio nayo, wao wanajua Mungu atawapa msaada. Wao nyakati zote ngumu wanajua Mungu atawasaidia. Katika hatari zote Mungu atawapigania. Yaani hili limeingia kwenye ufahamu na mioyo ya wana wa Israeli kabisa kabisa. Bahati nzuri mimi nimetembea nchi ya Israeli. Hili ninalokuambia nalisema kwa uhakikisho. Yaani Myahudi katika vita, katika kushambuliwa, Myahudi haombagi msaada kwa mwanadamu. Myahudi hatakimbia taifa lolote lile kuomba msaada. Walifundishwa wakaelewa ya kwamba wao kuishi ni Mungu peke yao. Wanajua fika kabisa kwamba Mungu ndiye aliyepigana vita kuwatoa mkononi mwa Farao. Wanajua fika kabisa kwamba Mungu ndiye aliyemwangamiza Farao bahari ya Shamu. Kwa hiyo hata leo vita nyingine inapoinuka, wanajua yule Mungu aliyemwangamiza Farao ndani ya bahari akaweka njia wakapita, wala si akili zao, wala si ujuzi wao, wala si maarifa yao, lakini Mungu alitenda. Hilo jambo limepenya mpaka kwenye vilindi vya watoto na wajukuu na vitukuu. Wanajua katikati ya mambo magumu msaada wao ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Na hili limewasaidia sana. Hawaogopi, hawatishiki. Hawaogopi wala hawatishiki. Na mimi ninapokuwa nazungumza na wewe usiku wa leo, natamani sana kuzama sana kwenye mambo haya ili niingie kwenye ufahamu wa ndani katika moyo wako, ili uelewe kwa kina ya kwamba katikati ya vita, katikati ya shida, katikati ya maafa, wewe macho yako mwinulie Mungu. Wewe mkimbilie Mungu, usimwangalie mwanadamu, usimlaumu mwanadamu. Mwanadamu si chochote, si lolote, ila Mungu peke yake ndiye aliye na uwezo wa kukupa msaada, tena msaada tele saa unapokuwa unapita kwenye mateso. Na dunia hii huwezi kukwepa, maana dunia imejaa misukosuko, dunia imejaa kuyumbayumba, dunia imejaa rushwa, dunia imejaa ukigeugeu wa aina mbalimbali, ukengeufu usio na kawaida. Bila Mungu peke yake kusimama kusaidia wateule, dunia hii haifai tena. Yaani Yesu akafunua akasema, mwivi haji isipokuwa anataka aibe, achinje na kuharibu. Hilo neno nataka likae kwenye moyo wako kabisa. Usikae ukajisahau ukadhani hapa duniani ni mahala pa kustarehe, ukaacha maombi, ukaacha kusoma neno la Mungu, ukaacha kujitakasa, ukaacha kukaa sawa sawa na huyu Mungu mtakatifu atupiganiaye. Yaone mashtaka ambayo shetani aliyapeleka mbele za Mungu akimshtaki Ayubu, na yaone majibu ya Mungu akimjibu Ibilisi. Unaona, Mungu alipotoa dakika tu, Ibilisi alimchakaza Ayubu Mpaka mke wake akashangaa, mpaka rafiki zake wote aliokuwa nao wakamwacha, wakamwacha, wakamwacha. Mtazamaji wangu, ngoja niseme na wewe jambo fulani. Ngoja niseme na wewe jambo fulani katika Zaburi ya 56. Narudia kusema, unaona, narudia kusema ya kwamba matukio ya kutisha katika dunia hii tunayoishi sasa hivi, ya kushangaza, maafa ya kutisha, njaa, magonjwa, milipuko ya aina mbalimbali, vituko vingi vitaendelea kutokea, vitaendelea kutokea. Vita, maajali na vitu vingine vingi sana vitaendelea kutokea katika maisha ya mwanadamu, hasa katika nyakati zetu tunazoishi. Lakini nataka nikutie moyo usiku wa leo, kama ambavyo nimeupa ujumbe wangu wa usiku wa leo kwamba uko msaada wa Mungu tena tele kabisa katikati ya dhoruba hizo, bado wana wa Mungu wataendelea kuvuka, kushinda na kumuona Mungu akiwatetea. Lakini tusome wote kwa pamoja Zaburi ya 51, Zaburi ya 56. Zaburi hii imeandikwa na Mfalme Daudi. Imenishangaza nilipoitafakari Zaburi hii, kweli imenishangaza sana. Unaona, Daudi aliandika Zaburi hii wakati alipokuwa anawindwa na Sauli. Ni zaburi ya ajabu sana. Zaburi ya 56 mstari wa kwanza, sikiliza. Mungu ni rehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Nasikia haya maneno. Daudi amepakwa mafuta. Daudi ana moyo mwororo na wa kupendeza sana na ana maisha safi. Lakini anasema yuko anayetaka kummeza. Unaona? Anasema mchana kutwa ananionea akileta vita. Mstari wa pili, adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Sijui kama unaelewa maneno haya. Ngoja niendelee kusoma kidogo. Mstari wa tatu, siku ya hofu yangu nitakutumainia wewe. Mstari wa nne, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimemtumainia Mungu, sitaogopa, mwenye mwili atanitenda nini? Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu, kunitakia mabaya. Hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Je, wataokoka kwa uovu wao? E Mungu, uwaangamize kwa hasira yako. Sikiliza mstari wa 8. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Mstari wa 9. Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Neno hili najua kuwa Mungu yu upande wangu. Mstari wa 10. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Kwa msaada wa Bwana nitalisifu neno lake. Mstari wa 11.
Nimemtumainia Mungu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Sikiliza maneno haya. Wakati Daudi anawindwa, wakati Daudi anawindwa, wakati mpaka anasema ule mstari wa 6 anasema hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Alilielewa hilo. Alilielewa hilo. Daudi ni mtu mmoja, lakini anawindwa na watu rundo. Ngoja nikusomee kidogo Samueli wa kwanza ile sura ya 24. Samueli wa kwanza ile sura ya 24. Mstari wa kwanza. Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi. Mstari wa pili. Ndipo Sauli akatwaa watu 1000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu, na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Anaposema walifuatia nyayo zake, nataka uelewe hivyo. Sauli ana watu 1000. Daudi amejificha ndani ya pango. Sasa angefanya nini? Maana pango lina mlango tu wa kutokea mmoja, halikuwa na mlango wa pili wa kutokea. Na Sauli ameingia ndani ya pango lile, ana watu 1000. Na wanajeshi hawa wakalala, hakuna namna tena. Kama mtu mwingine yuko kule pangoni kule, atakamatwa tu huko huko. Lakini utasoma maandiko yanashangaza sana sana sana, unaona sana. Ule mstari wa 4 unasema, nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nao utamtenda yoyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri, lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu masihi wa Bwana neno hili kunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Biblia inasema basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Ninapozungumza juu ya Mungu kwetu sisi ni msaada na nguvu, tena msaada unaoonekana tele. Nataka nikufunulie hili ulielewe. Ameingia ndani ya lile pango, akakaa huko, akapata usingizi mpaka Daudi anainuka, anaenda na ukata upindo wa kanzu yake, alafu anarudi kule ndani ya pango kabisa. Watu aliokuwa nao Daudi wanamwambia, hii si ndio siku aliyokuambia Bwana? Daudi anasema hapana, huyu ni masihi wa Bwana. Kama si Mungu, Daudi angewezaje kupambana na kikosi cha watu 1000? Najua ujumbe huu unaanza kukuingia na unaanza kunielewa. Yaani yako mambo, nguvu zako hizo hazitafua dafu, elimu yako hiyo haitafua dafu, fedha yako hiyo haitafua dafu. Mungu peke yake asipokusaidia, Mungu peke yake asipoingilia kati, hutatoboa ndugu yangu, hutatoboa. Lakini soma sura ya 26 ndio uone mbaya zaidi. Sura ya 26 ya Samueli wa kwanza, Mambo mabaya zaidi. Basi hao Wazifi wakamwendea Sauli huko Gibea, wakasema, je, yule Daudi hakujificha katika kilima cha Hakila kuelekea Yeshimoni? Sikiliza. Basi Sauli akaondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000. Pangoni alienda na watu 1,000. Sasa anazidisha, anabeba kikosi cha watu 3,000, tena wateule katika Israeli. Wote wanamuinda Daudi, wanafuatia nyayo za Daudi. Ninaposema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele, ninamaanisha kabisa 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 kabisa. Sasa nasema Biblia hii sio kwa ajili ya Waisraeli peke yake, ni kwako wewe uliyeokoka. Wewe ni Mwisraeli kweli kweli, baada ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni Yesu anazungumza na wewe usiku huu wa leo kukwambia ya kwamba yako mambo mengi yanayopangwa kinyume na wewe ili usiendelee. Viko vikosi vinavyopangwa vya Ibilisi, lengo lake ni kuja kufanya mashambulizi dhidi yako. Yapo magonjwa ya aina mbalimbali yanayotumwa tu kwa kuvuviwa, lengo lake ufe vifo vya ghafla. Yako magonjwa ya moyo yanayotumwa tu ghafla, lengo lake ufe tu ghafla. Naam, yako mashinikizo mengi yanayotumwa na ziko lugha nyingi ambazo zimesambazwa na Ibilisi katika ulimwengu huu kama vitisho vya wateule. Na yako matibabu mengine ambayo wewe huwezi kutibiwa nayo, maana gharama zake ni gharama kubwa, zinaanzia milioni 40 na kuendelea. Kwa hiyo adui amekuwa na vitisho vingi kuhakikisha tunaishi kwa misukosuko, hatuna raha, hatuna furaha. Lakini usiku wa leo nataka nihakikishe mbele yako ya kwamba tunaye Mungu, tunaye Yesu aliyefufuka, tunaye Yesu aliyeshinda kaburi, tunaye Yesu mwenye mamlaka yote. Kwake kwetu sisi ni msaada unaoonekana tele hata wakati adui anapojipanga. Nataka ulielewe hili jambo sana. Na hawezi kukufanya chochote, wala huwezi kufa ovyo ovyo. Utakufa kifo ambacho Mungu amekiruhusu, lakini sio kwa mikakati yake Ibilisi. Haiwezekani, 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 haiwezekani. Napendezwa sana na kauli ya Daudi alipokuwa anaandika hii Zaburi ya 56, ule mstari wa 9 anasema maneno makubwa. Mstari wa 9 anasema hivi: ndipo adui zangu wanarudi nyuma, watarudi nyuma siku ile niitapo. Neno hili najua kuwa Mungu yu upande wangu. Haya maneno yameubariki moyo wangu usiku wa leo, mpendo wangu na mtazamaji wangu. Zao nikakwambia, unapojikuta usalama, unakula, unakunywa, unalala, unainuka, unasafiri, unarudi salama, usizoee hilo jambo. Ni saa yako ya kumuita Bwana saa zote. Daudi anasema ninapoita tu adui zangu wanarudi nyuma. Ninapoomba tu kwa Mungu aliye hai wanapigwa. Mungu ana njia nyingi za kumdhibiti Ibilisi. Ibilisi mbele za Yesu ni kama sisimizi. Uwezo wa kumdhibiti Ibilisi Yesu anajua na anao. Unaona? We muite tu. Muite tu. Unajua maneno haya yanaungwa mkono na mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa anawaandikia Warumi. Alitaka na yeye awatoe mashaka haya.
awatoe wasiwasi. Na inawezekana usiku wa leo unapokuwa unasikiliza ujumbe huu, kuna wasiwasi inatolewa ndani yako kabisa, inatoka. Paulo anasema katika Warumi 8 ule mstari wa 31, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kama Mungu yuko upande wetu, nani tena? Ameorodhesha vitu vingi sana pale. Unaona? Anaruka niseme ule mstari wa 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Wewe utasoma hii Warumi 8 mstari wa 31 mpaka 39. Ni maneno ya thamani sana kwa wacha Mungu. Maneno ya thamani sana kwa wacha Mungu. Unaona? Maneno ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anasema au anaandika kama Daudi alivyosema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele hata wakati wa mateso. Uko msaada. Kuna mstari ambao nimewahi kukupa na leo naweza kukupa tena mstari huu ambao mimi huwa nauita ni mstari wangu wa moyo. Zaburi ya 12, ule mstari mmoja tu wa 5 huwa nauita mstari wangu wa moyo. Mstari wa 5 unasema, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge na kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Acha adui akufyonye, acha adui apange mikakati, acha adui aje na mbinu zake zote. Bwana anasema yeye akisimama tu, adui hawezi kuonekana tena. Akisimama tu upande wako, adui anapotea, adui anatawanyika. Najua anapokuwa ananena maneno haya, yako mapito unayopitia, yako mapito unayopitia, yako yanayokuliza, yanakunyima usingizi, yanakunyima furaha. Kazi za ibilisi hizo za kutesa wateule. Alimtesa Ayubu, lakini baada ya muda Bwana alibadilisha mateso ya Ayubu. Ayubu akabarikiwa mara mbili zaidi ya alivyokuwa huko mwanzoni, kumdhihirishia ibilisi kwamba yeye hana mamlaka ya kumtesa mtu milele. Hana. Uko msaada kutoka kwa Mungu wetu, msaada utakaoonekana tele. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nasema wazi kabisa, yeye aliyewaokoa wana wa Israeli, wakati mwingine aliwaambia wapake tu damu kwenye miimo ya nyumba zao. Unaona, walipopaka zile damu, yule mharibifu alipokuwa anakuja, aliua kila mzaliwa wa kwanza wa wana wa Misri, lakini nyumba zote za wana wa Israeli zikawa salama. Na ile damu ilikuwa ya kondoo tu. Je, damu ya Yesu iliyomwagika ya mwanaume, damu ya thamani ambayo Biblia inasema ni damu inayonena mema mbele za Mungu usiku na mchana, itashindwa kukufunika? Itashindwa kukuficha? Itashindwa kukutetea? Na adui akiiona damu ya Yesu ndani ya mteule aliyeokoka, damu ambayo imemsafisha na kumtakasa kweli kweli, anafyata mkia. Maana hawezi kucheza na ile damu, hawezi kuikaribia ile damu. Ni damu yenye nguvu, ni damu ya thamani, ni damu inayotuosha maovu yetu, ni damu inayotutakasa, Ni damu ya mwanaume. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Nataka uyaseme yale maneno yatoke ndani ya moyo wako, hata unapokwenda kulala, pamoja na kashikashi ulizopitia mchana wote, sahau hizo, sema Mungu kwangu mimi usiku wa leo na kuendelea ndiye kimbilio langu na nguvu, msaada nitakaopata tele hata saa mateso yanapoinuka. Huko msaada wa Mungu. Acha kutegemea misaada ya wanadamu, acha kukodolea macho misaada ya wanadamu. Msaada wetu ni Bwana Yesu peke yake. Msaada wetu ni Bwana Yesu peke yake. Maneno haya ni maneno ya ajabu sana. Ni maneno ambayo kila ninapoyasoma yanaufanya moyo wangu kulipuka. Waebrania ile sura ya 12. Waebrania ile sura ya 12 na ule mstari mmoja tu wa 24. Unaona? Mstari wa 24 unasema hivi, mstari wa 24, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Haleluya, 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 haleluya. Damu ya Yesu ambayo inanena mema kuliko ile ya Habili, damu ile ni kimbilio letu kabisa. Usiku wa leo ninapokuwa nanena maneno haya, namkumbuka sana huyu Mungu ambaye aliwapa wana wa Israeli ufahamu huu, na mpaka leo taifa la Israeli, naam, wanajua kabisa kwamba taifa lao Mungu peke yake ndiye anawazungukia. Mungu peke yake ndiye anawatetea. Mungu peke yake ndiye anayewasaidia. Kwa hiyo hawatahayari, hawatetemeki hata yale mawazo ya wanadamu walio nayo kwamba wataifuta Israeli katika uso wa dunia ni ndoto za mchana. Ule ufahamu wao wa kujua kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu ni ufahamu wa hali ya juu sana. Najua kuna watu wanataja hirizi, kuna watu wanataja waganga wa kienyeji, kuna watu wanataja madaktari bingwa, sawa. Lakini mimi nataka nikwambie, kimbilio lako sahihi, nguvu yako sahihi katika maisha haya, katika ulimwengu huu unaolewalewa kama mlevi, kimbilio pekee na msaada pekee ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye aliyemshinda Ibilisi, akamvua enzi, akamnyang'anya mamlaka yake yote. Na Yesu, Biblia inamtaja katika Waebrania 13 mstari wa 8 kwamba yeye, yani Yesu Kristo, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hata milele. Unapokimbilia mbele za Yesu, shetani anapiga saluti, anageuka, anakuacha. Haleluya. Haleluya. Katika kitabu cha Kutoka, Musa alielewa sana wakati watu wanataka kukata tamaa. Yaani pamoja na kuokoka, unapookoka adui huwa anasema maneno haya. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 14. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 14. Ule mstari wa 5 unasema hivi: mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia.
Na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Tunapookoka tukamwacha Ibilisi, baadaye ukaa anajidanganya tena, ni kosa gani tumefanya ili tukamwacha Leonard akaokoka, ameacha kututumikia? Unaona, tukamwacha Salome, tukamwacha Yusufu, tukamwacha na fulani na fulani, leo ameokoka, ameacha kututumikia. Tumefanya makosa makubwa sana. Halafu mstari wa 6 anasema, akaondoka akaandaa gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye, tena akatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Unaona, nimekuambia tunapookoka ndipo shetani ukaa vikao kuhakikisha anakuja kwa nguvu nyingi. Mtazamaji wangu, nimekueleza habari za mtumishi wa Mungu Daudi baada ya kutiwa mafuta, jinsi ambavyo sasa Sauli alimfuata na vikosi vya watu. Lengo lake ni kumfanya Daudi akate tamaa. Nimekuambia katika utangulizi wangu kwamba Ibilisi hataki tuishi kwa furaha na kwa amani hata na familia zetu. Atahakikisha tunaishi kwa misukosuko. Pale tunapobarikiwa, shetani anakereka, anakereka. Sasa wana wa Israeli walipotoka mikononi mwa Farao, ikawa kero kwa Farao, akakereka, akajiuliza, tumefanya makosa gani haya? Tuwafuate, tuwafuate, tuwafuate. Wana wa Israeli waliokuwa bado ufahamu wao haujaingia kwamba Mungu ni msaada wao, walianza kupiga yowe. Unaona, walianza kupiga kelele sana. Ukisoma ule mstari wa 10 unasema hivi: hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Sikiliza Musa sasa anawaambia, mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Musa kwa kipindi ambacho ameshughulika na Farao, kwa kipindi ambacho amekuwa shahidi wa nguvu ya Mungu kwa Farao, mpaka ndani ya moyo wake Musa akamuelewa Mungu jinsi alivyo mkuu na mwenye uwezo kuliko Farao. Musa anasimama anawaambia, hao wa Misri mnaowaona leo hamtakaa mwaone tena. Bwana atawapigania ninyi na nyinyi mtanyamaza kimya. Musa alijua msaada pekee ni kwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Msaada pekee ni kwa Niko ambaye niko Adonai, Mungu anayemiliki mbingu, anayemiliki dunia na hata anayemiliki chini ya dunia. Msaada pekee ni kwa Jehova Shama, ni kwa Jehova Yire, ni kwa Jehova Rohi, ni kwa Jehova Rafa. Hokakakakaka. Shaka. Acha kuangalia wanadamu, acha kutafuta misaada kwa wanadamu. Yuko Mungu wa kukusaidia. Mtazamaji wangu, Yuko Mungu wa kupigana vita hiyo iliyoinuka kinyume na wewe. Huyo ni adui. Lengo lake anataka usiishi kwa furaha, anataka usimfurahie Mungu wako. Endelea kukaza macho yako kwa huyu Yesu. Yeye ni msaada. Walioelewa jambo hili ya kwamba Mungu kwetu sisi ni msaada na nguvu, wamefanikiwa sana, wamefanikiwa sana. Walioyaondoa macho yao kuwatazama wanadamu kama msaada wao, wakamtazama Mungu aliyewaokoa, wakamtazama Yesu aliyewafia msalabani kama msaada wao, kama nanga yao, kama boma lao, kama ngome yao. Wameishi kwa raha. Ngoja nikwambie, nikusomee mstari wangu wa mwisho. Mstari wangu wa mwisho. Nyakati wa pili. Nyakati wa pili sura ya 20. Tazama kwa kurukaruka. Mstari wa kwanza, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako, unaona, watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndio Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Sasa aliomba maombi mengi kwa ajili ya muda, lakini ulipofika ule mstari wa 12 anasema, Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Aliposema lile jambo, macho yetu yanatazama kwako, katika hili linalosimama mbele yetu, hatumtazami mwanadamu, hatuendi kukimbia kuomba msaada kwa taifa lingine. Macho yetu yanatazama kwako. Ya. Yale maneno yalimwamsha Mungu. Unaona? Yalimwamsha Mungu. Mstari wa 14, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu kajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Basi. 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 Ukisoma ule mstari wa 21, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakao mwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, waliotoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Moja hiyo, kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri na kuwaulia mbali na kuharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Yuda anafika, vita imeisha. Mungu kwetu sisi unaona, ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Mtazamaji wangu, usiku wa leo na kuonya, acha kukimbilia kwa waganga wa kienyeji. Acha kukimbilia na kupeleka matatizo yako kwa wanadamu. Acha kukodoa macho yako kwa wanadamu, hata kama ni mabingwa wa jambo fulani kwa viwango vipi. Macho yako yaelekeze kwa Mungu.
Yeye ndiye kimbilio na msaada wako. Yeye anao msaada wa kutosha. Anao msaada wa kutosha. Hebu inamisha kichwa chako, nataka nikuombee. Nikuombee sala fupi, maana muda wangu umeisha. Inamisha kichwa chako. Alafu funika macho yako. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Sema maneno haya: Ee Bwana Yesu, wewe ndiwe msaada wangu. Wewe ndiwe kimbilio langu. Macho yangu nayaelekeza kwako. Najua ninayo vita, najua ninayo mashambulizi, lakini kwa neno la usiku wa leo nimeelewa kwamba peke yako Yesu, wewe ndiwe msaada wangu. Sitaogopa kabisa. Kama Daudi alivyoandika Zaburi ya 56, akasema alifuatiliwa mpaka nyayo zake, lakini hakuogopa kwa sababu alijua wewe Mungu ni msaada wake, na akashinda. Nami hata maadui ambao wamejipanga kinyume nami na mikakati yote iliyopangwa kinyume nami, kinyume na kazi yangu, kinyume na ndoa yangu, nimekukimbilia wewe Bwana mwenye uwezo wa kuisambaratisha maadui walionyemelea afya yangu na magonjwa. Nimekutazama wewe mponyaji, daktari fundi na bingwa wa kurekebisha figo yangu, kurekebisha moyo wangu, kurekebisha mifupa yangu, kurekebisha naam ini langu, mapafu yangu, kurekebisha kila kiungo. Macho yangu yanakutazama wewe. Kuanzia leo, usiku huu wa leo, nahama katika kuwatumainia wanadamu wanaokufa. Nahama katika kuangalia wanadamu na misaada yao iliyojaa masimango, na kuelekea wewe peke yako mwenye msaada wa hakika, mwenye fadhili nyingi, ambaye kitabu cha Maombolezo kinasema wewe Mungu hupendi kututesa sisi wanadamu. Wewe uliyemtetea mtumishi wako Ayubu ukamrejeshea mara mbili zaidi, kwa sababu Ayubu alikataa kuwatazama wanadamu, alinena maneno yaliyonyooka hata alipokuwa anapitia kwenye dhoruba kali. Nami usiku wa leo nabadilika na kutazama wewe Mungu uliyefufuka, mwenye mamlaka yote, kwa kuwa ulitoka kaburini, hauko kaburini. Nami kutoka katika hali hii, kutoka katika vita hii inayoniandama, kutoka katika hatari hizi zinazonizingira, ni lazima utanitoa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante kwa neno hili, asante kwa neema yako. Nisaidie nitembee kifua mbele bila woga, bila kutetemeka, kama wana wa Israeli wasioogopa, wasiotetemeshwa na chochote. Nipe ujasiri na kusimamia imani hii mpaka mwisho, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi ulale na Bwana, ulale na Bwana. Amen.
EAGT. Sibuka TV.